Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana mambo mbalimbali, na kubwa zaidi ni mzozo kati ya Israel na Hezbollah ukizidi kupamba moto na mapambano yamezidi kuwa ni makubwa, lakini taarifa kubwa zaidi ni baada ya mashambulizi ya tangu Jumatatu ambayo yalifanywa na Israel Lebanon kushambulia kutoka angani na kupelekea vifo vya zaidi ya watu 550 hadi hivi sasa. Hezbollah wamekuwa wakifanya mashambulizi na kurusha makombora, lakini hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza kwa mashambulizi kutoka Lebanon kufika katikati mwa Israel, huku uhasama wa mpakani bado ukiendelea na bado wakizidi kushambuliana. Hii imekuwa ni habari kubwa baada ya Hezbollah ya Lebanon kurusha kombora katika makao makuu ya Mossad karibu na Tel Aviv ya Israel, yaani kitengo cha kijasusi cha Israel. Watu wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini Hezbollah wao wamekuwa wakishambulia zaidi maeneo ya kijeshi huku wao Israel wakishambulia maeneo ambayo raia wanapatikana na watu wanazidi kupoteza maisha. Wengi walitegemea kuona Hezbollah ikifanya mashambulizi na kupiga hata maeneo ambayo raia wanapatikana, lakini imekuwa ni tofauti. Wao bado wana target maeneo ya kijeshi na wametarget kitengo cha kijasusi cha Mossad cha Israel. Unajiuliza ni kwa nini wametarget moja kwa moja Mossad. Mossad wamefanya moja kati ya misheni kubwa sana siku za hivi karibuni, kuripuka kwa peja ambazo zimepelekea vifo vya watu 39, lakini pia watu 3,000 kujeruhiwa. Na baada ya kufanya tukio hilo Lebanon, Hezbollah wakadai ya kwamba watalipiza kisasi. Kwa hiyo kuwapiga hawa Mossad ni moja kati ya harakati za kuendelea kulipiza kisasi kufuatia mashambulizi ya hivi karibuni ambayo Israel kupitia kitengo chake cha kijasusi cha Mossad waliyafanya huko Lebanon. Hezbollah imerusha kombora la balistiki likilenga makao makuu ya Mossad karibu na Tel Aviv, na kundi hilo ambalo tunafahamu ya kwamba makao yake makuu ni nchini Lebanon limethibitisha ya kwamba limerusha kombora hilo kuelekea huko Israel na kulenga makao makuu ya Mossad karibu na Tel Aviv. Lakini pia ving'ora vya tahadhari vililia huko Tel Aviv siku ya Jumatano wakati kombora la uso hadi uso lilinaswa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Israel baada ya kugunduliwa ikivuka kutoka Lebanon. Jeshi la Israel limesema ya kwamba kombora hilo waliweza kulinasa na maafa yake pia sio makubwa. Wengi walitegemea labda maafa yatakuwa ni makubwa, watu kupoteza maisha, miundombinu katika kambi hiyo ya kijasusi ya Mossad labda kuharibika, lakini jeshi linasema kwamba madhara yake hayakuwa ni makubwa. Hezbollah ilisema kuwa jengo ambalo limelengwa ni pale ambapo shirika la kijasusi la Israel lilipanga mashambulizi ya hivi majuzi kwa kutumia paja na vifaa vingine visivyotumia waya. Uzinduzi huo umekuja huku Israel ikishambulia kwa mabomu Lebanon ambayo imesababisha vifo vya takribani watu zaidi ya 550 na kuwahamisha makumi ya maelfu ya watu ambao wamekuwa wakihamishwa, na kubwa zaidi ni kuepuka mashambulizi ambayo Israel wanazidi kuyafanya. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu siku ya Jumatatu alizungumza na kutoa onyo kwa raia wa Lebanon ambao wanaishi maeneo ambayo Hezbollah wanatunza na kuhifadhi silaha zao waondoke maeneo hayo, lakini pia watarejea punde tu baada ya operesheni yao kumalizika. Hii imekuwa ni mara ya kwanza kwa kundi ambalo linaungwa mkono na Iran kudai shambulizi la kombora la balistiki tangu Oktoba, wakati uhasama na Israel ulipochochewa na vita dhidi ya Gaza. Kundi la Islamic Resistance lilirusha kombora la balistiki la Qadr 1 saa 12:30 asubuhi siku ya Jumatatu tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 likilenga makao makuu ya Mossad nje kidogo ya Tel Aviv. Hezbollah ilisema katika taarifa makao makuu haya yanahusika na mauaji ya viongozi na mlipuko wa peja na vifaa visivyokuwa na waya, mauaji ambayo yametokea wiki iliyopita.
Kundi hilo liliongeza kuwa mgomo huo ulifanywa ili kuunga mkono watu wa Gaza na kulinda Lebanon pamoja na watu wake. Jeshi la Israel limesema ni kwa mara ya kwanza kushuhudia kombora ambalo limerushwa kutoka Lebanon kufika katikati mwa Israel. Hezbollah ilidai kulenga kambi ya ujasusi karibu na Tel Aviv mwezi uliopita katika shambulio la angani, lakini hakukuwa na uthibitisho kutoka kwa upande wa Israel. Hakukuwa na ripoti za uharibifu au majeruhi katika Israel, na jeshi lilisema hakuna mabadiliko ya maagizo ya ulinzi wa raia kwa Israel ya kati. Jeshi la wanahewa la Israel lilisema kwenye chapisho kwenye mtandao wa X zamani Twitter ya kwamba ndege zake ziligonga kurusha kombora ambalo kombora hilo lilirushwa katika eneo la Nafakie nchini Lebanon. Jeshi la Israel limeripoti siku ya Jumatano kwamba Hezbollah pia ilifanya mashambulizi katika eneo la Syria linalokaliwa la Golan na karibu na milima ya Karmeli kaskazini mwa Israel. Iliongeza kuwa mifumo ya ulinzi ilizuia mashambulizi ya roketi na ndege ambazo hazina rubani siku ya leo asubuhi. Akiripoti kutoka Marjayoun nchini Lebanon, Imran Khan wa Al Jazeera alisema inaonekana kuwa Hezbollah imeongeza kasi ya kurusha maroketi dhidi ya Israel kufuatia mashambulizi makubwa ambayo Israel wameyafanya siku za hivi karibuni kuanzia siku ya Jumatatu. Alipendekeza kwamba kombora lililorushwa huko Tel Aviv lilikusudiwa kama ujumbe ya kwamba wao pia wana uwezo wa kufanya mashambulizi na yakafika kabisa katikati mwa Israel. Ni kombora moja tu, kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kuwa ujumbe kutoka kwa Hezbollah kwamba bado wana uwezo wa kombora la balistiki, Khan aliripoti wakati akiripoti matukio yaliyotokea huko Lebanon. Jeshi la Israel linasema kuwa mfumo wao wa ulinzi wa makombora ulizuia hofu kwa Waisrael ni kwamba mfumo wa ulinzi wa makombora unazidiwa tu. Wakati huo huo, Israel iliendelea usiku kucha na hadi Jumatano kushambulia Lebanon. Jeshi la Israel lilisema lilifanya mashambulizi kadhaa ya anga katika mawimbi manne, moja ya kampeni kubwa zaidi katika historia yake, huku ndege 250 za kivita zikiangusha risasi 2000. Vita vya Israel dhidi ya Gaza vimevutia Hezbollah na makundi mengine yanayoungwa mkono na Iran kutoka Mashariki ya Kati. Kuhama kwa mwelekeo wa Israel kutoka Gaza hadi Lebanon katika siku za hivi karibuni kumefufua hofu kwamba vita kamili kati ya Israel na Hezbollah vinaweza kuzuka au hata moto mkali katika eneo lote. Wizara ya Afya ya Lebanon ilisema mashambulizi ya Israel yameua takribani watu zaidi ya 550 siku ya Jumatatu na kujeruhi mamia, siku mbaya zaidi ya machafuko nchini humo tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe vya mwaka 1975. Kubwa zaidi nitazidi kukujuza ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini hiki ndicho ambacho kimetokea: mashambulizi kutoka katika kundi la Hezbollah kurusha kombora la balistiki kuelekea katika kitengo cha kijasusi cha Israel, kitengo cha Mossad, na kubwa ni kulipiza kisasi kufuatia mashambulizi ya hivi karibuni ambayo yameikumba Hezbollah, na imekuwa ni pigo kubwa kwa Hezbollah kupoteza wanajeshi, lakini pia kupoteza viongozi wakubwa wawili, akiwepo kiongozi wa kikosi cha wasomi cha Hezbollah, kikosi cha Radwan, ambaye amepoteza maisha wiki iliyopita, lakini pia jana Hezbollah wakathibitisha kumpoteza kiongozi mwingine. Hivyo kuna uwezekano vita baina ya pande hizi mbili vikazuka, na mara ya mwisho kupigana vita ilikuwa ni mwaka 2006, lakini safari hii ni miaka mingi imepita. Kwa hiyo kila mmoja amejiimarisha, na Hezbollah pia inavyosemekana ni kwamba wana nguvu kubwa kuwashinda Hamas. Kwa hiyo wanajiamini na wanaamini ya kwamba wanaweza kuishambulia Israel kama ambavyo mchambuzi na mwandishi wa habari wa Al Jazeera alivyoripoti ya kwamba huenda kombora hilo la balistiki ambalo limerushwa kuelekea Tel Aviv ni ujumbe kutoka kwa Hezbollah ya kwamba wana uwezo wa kufanya shambulizi na likafika hadi katikati mwa Israel. Tochemo ni yako, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.